Ninajua sio wote wako na nguvu. Si umeniona nikiongea na Pastor Billy pale, nilikuwa namfundisha. Naangalia vile anaomba, naangalia vile anahubiri, namfundisha, namwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na nikiwa kwa nyumba nimemsengenya na Pastor Sara vile tunataka tumlee, na yeye ajui. Naambia huyu amefikia hapa, sasa yatakana tumlee hivi na hivi. Yeye hana habari. Na alikuja akiwa ananuka bangi. Ako wapi? Alikuwa anavutanga bangi form 2. Si ni kweli? Alikuwa mnavuta bangi form 2. So yeye akaja kanisani kwangu na hizo longi zao zinafika hapa. Mlikuwa vijana watatu. Kaambia, pasi ni aje? Kweli? Nikamwambia niko, Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia amen. Akaniambia huyu huyu tu. Tuko na ngoma yetu tulikuwa tunataka tuachilie hapa. Huyu tu. Nikamwambia mnataka kuachilia ngoma yenu wapi? Hapa. Unajua hiyo ngoma ni nini? Sagoti ni mnoma amebamba sana baba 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 baba. Nikamwambia hebu imba moja, akaanza kurap. Nikamwambia ndugu, hiyo ndio ngoma unataka kuachilia hapa? Akaniambia eh. Nikamwambia hiyo ngoma haiwezi achiliwa hapa. Itabidi uingie hapa nikutoe hiyo ngoma, nicheze ngoma nyingine hapo ndani yako. Wakakasirika wakaenda. Baada ya muda wanaona watu wanajaa kwa hiyo kanisa. Walikuanga na kanisa lao, yeye na mamake na babake. So akaona hii injili imezidi ngoma na imezidi ile ya kwao. Akaanza kuja polepole, akaniambia pasi ni aje, tunaweza kusave mazee? Nikamwambia yeye, mnaweza kusave. Akasave. Si unajua kusave? Yaani kuokoka. Najua hauamini kama naongea juu ya huyu. Ni yeye tu. Akaokoka, akajiunga na praise and worship. Hiyo sauti yake ilikuwa mbovu. Na akajiunga na wale, wakati wetu tulikuwa tunaimba sifa. Kabla hatujajua tulikuwa tunaimba sifa gani. So akajiunga na wale wanaruka madhabahuni. Baadaye akamaliza high school. Alipomaliza high school akamwambia babake, mimi nataka kuhubiri. Babake akamwambia, nini? Nataka kuhubiri. Nilishuku tu ukiingia kwa hii kanisa akili itaenda off. Akawekwa kwenye kikao na ndugu zake, sinaongea ukweli. Wakamshawishi aende masomo. Mimi nikamwambia nenda ukasome. Akaniambia lakini mimi nataka kuhubiri. Nikamwambia nenda ukasikilize wazazi. Saa hizo mamake ashajiunga na sisi. Sasa unajua yeye na mamake they are odd one out. Ndugu zake na baba yake hao ndio wako sawa, wako na akili. So singemwambia nenda kwa mamako, sababu mama amekorogwa akili na Pastor Ezekiel. Yeye sasa ndiye amekuwa chizi zaidi. So nikamwambia sikiza wazazi wako na usikize babako. Sijui alitumia njia gani, akaenda kwa babake kwa akili utulivu. Babake akamwambia kama utafanya injili na umekubali kusoma ni sawa. Nikamwambia itika. Akaitika. So akapewa ruhusa na mfundisha injili. Babake siku moja akaniita, Pastor, njoo kijana yangu. Na nilikuwa kijana yake sababu hata ungeniona ungejua kama nitakuwa mimi. Hata wewe ungeniita njoo kijana yangu. Akaniambia hii mtoto yangu hii Billy naona ni kama amekufuata sana. Hata nikimuongelesha hasikii. Umeongea na yeye? Nikamwambia mimi nilimwambia akufuate. Unajua sasa hapo nimenawa. Na Nyinyi wachungaji, nyinyi pia mfanye hivyo. Msitenganishe wazazi na watoto wao. Wafuate wazazi kwanza, wakiamua waamue kama familia. Akaniambia nimemuongelesha, ninaona hii injili anaipenda. Na pia nimekuona una tabia mbaya. Unaweza kunilelea huyu? Nikamwambia nitajaribu, lakini angekusikia. Hapana, nimemuongelesha, anataka hii. Hii kitu inaweza kupeana chakula kwa mtu kweli? Nikamwambia chakula si shida, lakini kuna vitu bora kuliko chakula. Akaniambia hapo umeongea ukweli, sababu tangia jiunge na wewe alikuwa anaimba hizo ngoma zao wakivuta bangi, lakini saa hii havuti bangi. So naona unaweza kunisaidia. Pastor Billy akapewa ruhusa. Tukaanza kuhubiri, tukaanza kuhubiri. Siku moja nimewaacha nikienda Kisumu Crusade. Wanafanya curing kwa ukuta, nimejenga hivi ukuta ndefu hivi ya ile kanisa ya Majaoni. Kumbe fundi hakuwa professional, ndio maana sitakangi fundi ambaye hajaelewa kitu. Ukuta wote ikaja ikawaangukia, na yeye ndio ilimwangukia mpaka ikamfunika. Ninapigiwa simu nikiwa Kisumu, naambiwa ongea na yeye, haongei na hatembei. Billy, jamani, huyu mtu si alikanywa asinifuate. Sasa ukuta wangu imemwangukia. Kitambo nirudi kutoka Kisumu Crusade, tayari naambiwa mimi ni devil worshiper, nimemtoa kafara. Nikaambiwa nisiende huko, nikaambia mke wangu wacha niende nikaone kafara yangu. Si nimeambiwa nimetoa kafara, acha niende nikaone kafara yangu. Nikifika namkuta miguu yake iko kwa kamba hivi. Ametolewa hospitalini, hawezi tembea sababu mifupa ya huku imevunjika. Ako hivi. Lakini siku hiyo kabla hajatolewa pale chini nilimuombea, sauti ikarudi. Mimi nilipoenda nikamwambia Billy, uko sawa? Niko sawa. Nimeingia kwa hiyo nyumba, nimeingia peke yangu. Dadake ndiye aliniambia ako hapo ndani. Majirani wote wananiita devil worshipper. Mamake na babake hawana shida, lakini wanaambiwa si tulikuambia huyu mtu ni devil worshipper, hiyo miujiza ni si ya kweli. Nikamwambia umevunjika hapa. Wapi? Ameniambia ni hapa. Nikamwambia okay. Unaweza kunyosha huo mguu? Akaniambia a a. Nikaitoa kwa kamba. Nikaiteremsha chini, nikamwambia unasikia uchungu? A a. Unasikia uchungu? A a. Unasikia uchungu? A a. Nikairudisha hapo, nikamuombea, nikaenda zangu. Keshowe nikarudi. Nikamwambia umejaribu kuiteremsha? Naiteremsha mwenyewe. Ngoja ni uone. Teremsha, anarudisha. Nikamwambia na unaweza kuinama? Ah ah. Nikamwambia hebu simamisha mgongo. Akasimamisha mgongo, nikamrudisha. Nikamuombea. Nikirudi the following day, unaweza kusimamisha mgongo? Si unaona? Siku ya tatu nikamwambia unaweza kusonga kutoka mahali hapa umelala mpaka hapa? Ah ah. Nikamwambia hebu inuka usonge. Lakini alipewa miezi mitatu miwili. Miezi mitatu akiwa amekaa hivi. So mimi nasema Mungu, usipomponya huyu, maneno ya unabii wa uongo itakuja kutimia na tutakuwa mashakani. Ponya huyu ili uwaibishe maadui zake. Siku ya nne Pastor Billy alikuwa anatembea na amepewa miezi mingapi? Sasa mimi naenda, nikiingia kwa nyumba tunapiga story, anatembea kwa hiyo room, sababu akitembea hataki watu wao wajue, watasema devil amekuja kuvunja mtoto wetu mfupa tena. So siku moja daktari alikuwa anakuja mara mbili kwa wiki. Daktari akaja akabisha, akifikiria huenda anatengenezwa sababu alikuwa anasaidiwa. Akabisha mlango, Pastor Billy akasahau yatakana miguu yake wapi. Akainuka akaenda akamfungulia daktari.
Sasa huyo ndio Pastor Billy ambao nimewatumania Nairobi. Ni kuchukua roho kuweka hapa na kutoa roho ya bangi. Hiyo ndio kazi nilifanya. Si ni mtu muhimu, si anawaombea mnapona huko Nairobi. Mnapona huko, mnabarikiwa huko Nairobi. Sasa na wewe pia nitatoa roho ya bangi ndani yako, roho ya talaka ndani yako, roho ya ulevi ndani yako. Nitaweka roho ya utakatifu, roho ya injili, roho ya utajiri, roho ya ndoa, roho ya heshima, roho ya mali, roho ya uzao. Shout hallelujah! Ile neno nilitamka ndani yake, sasa amekuwa mtu. Nenda tu. Kwa hiyo anatembea kama mtu ambaye amelema. Ikiwa Billy alitengenezwa, hata wewe kwa neno utatengenezwa.